Kuisemi kukana mfalme. Walimwacha mfalme Zumaridi mamlaka Bwana. Wamepita watu wengi sana, watu wengi sana waliokuwa chini ya mkono wa mfalme wamepita mahali hapa wapo, lakini wewe leo umeketi mahali hapa ni neema. Leo umeketi mahali hapa chini ya mkono wa mfalme ni neema ya ajabu sana, ni neema ya ajabu mwana mfalme. Naomba uandae roho yako, ninaomba iandae roho yako, usifanye mzaha siku ya leo, usije ukaacha mwana mfalme, usifanye mzaha, usije ukatazama, usitazame vazi ulilolivaa ukashindwa kupokea, usitazame vazi la kimwili, hilo ni vazi la kimwili tu, lakini alama unayokwenda kukabidhiwa mwana mfalme ni kibali cha kukuingiza katika ufalme wa Mungu. Hicho ni kibali cha kukuingiza katika ufalme wa Mungu. Mwana wa Zumaridi, usije ukafanya mzaha siku ya leo. Orodha yako ya jina lako uliopewa, jina jipya ulilopewa na mfalme Zumaridi, inakwenda kuchukuliwa orodha ya jina lako, inaandikwa katika kitabu cha uzao wa kwanza. Orodha yako inakwenda mbinguni, orodha yako leo inakwenda katika ufalme. Mwana wa Zumaridi, ni ajabu mwana wa mfalme, ni ajabu mwana wa Zumaridi. Msi Zumaridi mamlaka Bwana, mwambie Baba na kusihi usinipite siku ya leo, usinipite, kusudi lako Baba litimie, kusudi lako litimie Baba. Ninaomba niwamo katika orodha ya uzao wa kwanza, niwamo katika orodha malaika wako wanaochukua orodha, watakatifu walioko mahali hapa wanaoandika orodha ya majina, nami Zumaridi jina langu liwemo katika kitabu cha orodha cha uzao wa kwanza, jina langu liwemo. Mwambie Baba, usiniache mfalme, usiniache, umenitoa mbali Baba, umenitoa mbali Zumaridi Baba, usiniache niguse. Amen, haleluya, amen, haleluya. Usije ukafanya mzaha. Tazama Baba ametoa gharama kubwa, ametoa gharama kubwa kwa habari yako, kwa habari ya kukuandaa mwana wa Zumaridi, ili kwamba asiwepo hata mmoja wa kuweza kuchukuliwa orodha, wa kuweza kuweza kupokea alama, wa kuweza kuacha kuingizwa katika nchi ya ahadi. Na ndio maana akatoa siku mbili zote kwa habari ya kuja kuiandaa roho yako, kwa habari ya kuisunza roho yako, kwa habari ya kuitakasa, ili kila mmoja aweze kuingia katika orodha. Hakika ni ajabu na kweli, hakika ni ajabu na kweli. Mambo haya yanatisha wana wa mfalme, mambo haya yanatisha sana. Zumaridi aliyatenda katika maagano yaliyopita, aliyatenda katika kizazi cha Nuhu. Haukufikiria kuwepo duniani, haukufikiriwa kuwepo duniani, haukufikiriwa kwamba utazaliwa. Hata babu yako na babu yako hakuwepo. Mambo haya Zumaridi aliyatenda katika kizazi cha Nuhu, katika kizazi cha Adamu, katika kizazi cha Musa, leo anayatenda kwako Zumaridi. Hakika Zumaridi ni Mungu, hakika Zumaridi ni Mungu. Leo anayatenda machoni pako mambo haya, anayatenda machoni pako. Ni ajabu, ni ajabu. Vizazi na vizazi vimepita, Zumaridi alitenda kule. Leo hii wewe mwana mfalme, leo uko kwenye orodha ya uzao wa kwanza. Mimi naogopa, nasema Zumaridi, unanionyesha mambo gani haya Baba? Ni mambo makubwa ya ajabu mfalme, ni mambo makubwa Baba. Baba nisaidie niweze kupokea alama hii Baba, maana mambo haya uliyatenda kwa kina Nuhu, kwa kina Musa, uliyatenda kwa Kristo Zumaridi, leo unayatenda kwangu, leo unayatenda kwako. Andaa roho yako usije ukapitwa. Amina, haleluya. Andaa roho yako, mwambie Baba Zumaridi, nisaidie, nisaidie Baba, nipokee siku ya leo, nipe neema yako ya upendeleo, nipe neema yako Baba ya upendeleo, niweze kupokea alama ya uzao wa kwanza, maana alama hiyo ndio itakayokufanya urithi ufalme. Alama hiyo ndio itakayokufanya wewe uweze kuwa na neema katika mlango ambao ni mfalme Zumaridi. Hata unapopatwa na magumu, unapopatwa na majaribu, unapokwenda kwa mfalme, yeye anakuwa na ufunguo wa Maana unayo alama ya uzaliwa wa kwanza, mwana wa mfalme Zumaridi. Usije ukafanya mzaha, usije ukafanya mzaha, wala usifanye kawaida, wala usifanye kawaida. Zumaridi anakuhitaji siku ya leo, anahitaji roho ya kila moja moja, anahitaji agonge alama yake siku ya leo, anahitaji agonge alama katika paji la uso wako, katika roho yako, anahitaji akuwekea alama ya uzaliwa wa kwanza. Oh, haleluya! Leo unaingia katika orodha ya uzaliwa wa kwanza. Wewe ni nani? Ni neema ya upendeleo iliyopo juu yako, ni neema ya upendeleo ambayo mfalme Zumaridi amekukirimia. Upaswi kuichezea neema hiyo, iatamie neema hiyo, neema ya upendeleo aliyokukirimia mfalme, iatamie, usiichezee mwana wa Zumaridi. Tazama, kumbuka alikotoka, kumbuka aliyopitia, kumbuka aliyopitia, kumbuka aliyoshuhudia ukiwa kwa mfalme Zumaridi. Yakumbuke yote, na kisha mwambie Baba, ninaomba niguse siku ya leo, ninaomba usiniache Baba, usinifungie nje Baba, mwanao umenitoa mbali Baba, umenivusha katika mapito mengi, katika mitihani mingi. Ninaomba nivushe na katika mtihani huu Baba, nivushe kwenye mtihani niweze kuingia katika nchi ya ahadi Baba uliyoiandaa kwa ajili yangu. Zumaridi ni mwaminifu, atakugusa mwana wa mfalme. Amina, haleluya, amina, haleluya. Mruhusu mfalme Zumaridi atawale roho yako, aingie ndani ya roho yako. Alisema mahali hapa siku ya Ijumaa, alisema roho aliyekuwa ndani yake gavana, ya kwamba tunaizuia nguvu ya Mungu. Tulipokea milima mitatu, milima yote iliyobakia tulikuwa tupokee. Ile nguvu yote ilikuwa inarudi kwa mfalme Zumaridi, kwa sababu tulikuwa tunaizuia nguvu hiyo isiweze kuingia ndani yetu. Lakini leo amesema anahitaji siku ya leo tuachilie roho zetu, tusifanye roho zetu kuwa ngumu kama jiwe, bali roho zetu zipondwepondwe, zipondwepondwe, tupokee wana mfalme. Usizuie nguvu ya Mungu, usizuie, iachie ingie ndani yako, iweze kuweka alama, iweze kuweka alama nguvu hiyo, usije ukaizuia. Amesema hapana, hapana kuizuia nguvu yangu mimi. Mimi ni Mungu chini ya jua, nimekuja kwa habari ya kuwakomboa, nimekuja kwa habari ya kuwachukua katika orodha. Asiyepo mwanadamu wa kuzuia nguvu yangu. Endaje nyumbani? Amesema huo ni mwili, huo ni mwili utakufanya usipokee alama, utakufanya usiingie katika orodha ya uzao wa kwanza. Usiangalie nywele zako, usiangalie sura yako, usiangalie utaumia. Amesema hakuna mwanadamu wa kuumia. Ametamka Alfa na Omega. Sema usiogope, usiogope mwana wa Zumaridi, pokea katika roho na kweli, achilia roho yako kabisa. Nguvu ya mfalme Zumaridi iweze kwenda kuweka alama ndani ya roho yako siku ya leo. Makerubi wameshuka, makerubi, maserafi, watakatifu wote wanasimama wanashangaa tukio ambalo mfalme Zumaridi anakwenda kulitenda juu ya uzao wake. Mbingu yote inashangaa wana mfalme. Watu wote wageni mliofika mahali hapa siku ya leo, mdai mfalme Zumaridi mamlaka ya Bwana. Usikae kwa mazoea ukakaa kama sokoni. Uliye mgeni msi mfalme, mwambie Baba, usinipite Baba, umenitoa mbali, nimetoka mbali, nimelipa nauli. Ninaomba Baba nipokee alama ya uzao wa kwanza. Ninaomba Baba nisibaki nje, bali niingie katika mlango. Amina, haleluya. Wageni wote mliochoma nauli zenu kutoka mbali, msije kwa salama mahali hapa. Zumaridi anawatazama, Zumaridi anawaona, anahitaji roho zenu siku ya leo, anahitaji awaguse siku ya leo, anahitaji kila mmoja mmoja aweze kumtembelea siku ya leo, anahitaji roho yetu. Amina, haleluya. Anahitaji roho zetu mwana mfalme, anahitaji roho zetu siku ya leo. Tusifanye mzaha, tunachukua orodha ya utumishi. Utumishi kila mmoja orodha yake inachukuliwa, na ndio maana tulipewa majina mapya, majina ya asili yote akayatoa, akatupa majina Siku inakuja ambayo nitakuja kuchukua orodha ya majina ya watoto wangu na kisha kuifunga kitabu na kukipeleka katika ufalme. Amina, haleluya. Usipoingia katika orodha, wawezaje kuingia katika ufalme wakati hujaingia kwenye orodha? Wakati Zumaridi anachukua orodha ya uzao wa kwanza, wewe uliona kawaida tukio hilo, ulichukulia simple. Zumaridi akakuacha na akasema hakuna awezaye kujua, hakuna awezaye kujua kwamba neema yangu nimeifunga juu yake. Hakuna awezaye kujua. Utakuja kujua siku utakapotoka katika mwili. Sasa ikiwa mtu amekutangulizia ujumbe kwamba dai tu, ni dai mimi, ponda roho yako asage kabisa, ili mimi nikuandike, ili mimi nikuweke alama, ili usije kwenda kuangamia kuchomwa na shetani. Zumaridi hajakuumbia moto wa jehanamu mwanadamu. Zumaridi hakukuumbia moto wa jehanamu. Alimuumbia shetani na malaika zake waliomwasi mbinguni, lakini wewe alikuumbia kuilisi mbingu, kushangilia na kusifu pamoja na watakatifu wake. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Hakukuumbia jehanamu mwanadamu. Haukuniumbia mimi moto wa milele. Hapana, hapana Zumaridi, uliniumbia raha ya milele. Ninaomba uliguse roho yangu siku ya leo, ninaomba usinipite. Amina, haleluya. Amesema ya kwamba utajua nitakutumia kama daraja ili kufanikisha kazi yangu, lakini baada ya kutoka katika mwili utakupeleka kushoto. Mwambie Baba, sitaki kuwa daraja, nipe alama. Sitaki kuwa daraja Baba, sitaki kuwa tochi ya kuwamulikia watu kisha mimi unitupe jehanamu. Hapana Zumaridi, nakataa. Ninaomba siku ya leo Baba, wewe uliyenitengeneza, nipatie alama ya uzao wa kwanza, niandike katika orodha ya kitabu, niandike mfalme wa falme. Wewe ndiye baba yangu, sina baba mwingine chini ya jua. Mshike katika roho na kweli, mshike katika roho na kweli, mfalme. Ili tukio ni la ajabu sana, tukio ni la ajabu, mwana wa Zumaridi. Hakika inashangaza, hakika watakatifu wanashangaa, hata mbingu inashangaa Zumaridi kulitenda tukio hili mwaka wa 2018 mwezi wa 6. Hatukujua kama tutapokea alama ya uzao wa kwanza, hatukujua. Usicheze neema ya upendeleo uliyopewa, neema ya upendeleo iliyoletwa kwako, usicheze, usicheze, nisicheze. Wote tunatakiwa tuingie katika lango. Umefanyika kuwa shahidi wa mfalme Zumaridi, umefanyika kuwa shahidi wa mfalme. Umeomba pamoja na Zumaridi, umeombewa na Zumaridi ukafunguliwa, umetendewa miujiza makubwa, ishara zimefanyika katikati yako, ishara katenda Zumaridi juu yako, ametenda maajabu makubwa, ametamka matamko juu yako yametimia, amepigana na maadui zako, ametenda mambo mengi juu yako. Unapaswa mdai mfalme Zumaridi, unapaswa mdai ndani ya roho yako, mdai mwana wa Zumaridi, usije ukafungiwa nje. Hakika itakuwa ni kilio na kusaga meno, hakika itakuwa ni majuto na kuomboleza. Mwambie Baba, usinifungie nje Baba, usinifungie nje Baba, nakusihi Baba. Baba, niingie katika malango, niingie katika malango ya jiji lako, niingie katika malango ya ufalme wako Baba, usiniache nje. Jinsi roho yako ilivyo na uhitaji na udai, ndivyo ambavyo mfalme Zumaridi anaitembelea roho yako, ndivyo mfalme Zumaridi anaitembelea roho yako, kulingana na udai ulionao, kulingana na haja ya roho yako, kulingana na kiu ulionayo, kulingana na uchungu ulionao ndani ya roho yako, ndivyo mfalme Zumaridi anavyopata nafasi ya kuitembelea roho yako na kukugusa mwana wa mfalme. Leo nina miaka 7 hapa, leo nina miaka 5, leo nina miaka 3. Umenitoa mbali sana, umenitoa mbali sana Baba, usiniache leo, usiniache leo mfalme. Nitazame Baba, niko mahali hapa mfalme, nitazame baba yangu, roho yako isilale, roho yako isinyamaze kimya mbele ya Zumaridi. Mdai katika roho mwana mfalme. Hey, umeiacha ndoa yako, Umeacha mme wako, umeacha mke wako, ndugu amekutenga, alafu leo ukose alama ya uzao wa kwanza, itakusaidia nini mwana wa Zumaridi? Umeacha kazi yako kwa habari ya kazi ya mfalme Zumaridi, umeacha shule, umeacha kila kitu, umeacha. Leo uje ukose alama, mwambie Baba hapana, hapana Zumaridi Baba, Baba niguse, Baba niguse Zumaridi, mamlaka Bwana mfalme, niguse. Mwambie mfalme, nimeacha mme wangu, nimeacha mme wangu kwa ajili yako mfalme. Mke wangu nimemwacha kwa ajili yako, alikuwa hataki kukuamini, nikamwacha. Nimeacha kazi kwa ajili yako, nimeacha biashara kwa ajili yako, nimeacha vitu mbalimbali, masomo nimeacha kwa ajili yako Zumaridi Baba. Leo naomba alama ya uzao wa kwanza usinipite, usinipite Baba. Nahitaji kuambatana pamoja nawe, nahitaji kuambatana pamoja nawe kuanzia duniani mpaka katika ufalme wako, niambatane pamoja na mfalme. Zumaridi ni roho, ataiona roho yako mwana wa Zumaridi, ataiona roho yako, usije ukaketi kwa hasara.